Anapokaribia ubatizo wake aweze kutoa ushuhuda wa tendo hili kwamba amepokea utakaso wako wa ndani kwa njia ya kuamini damu na kutakasa kwa mwana wako Yesu Kristo, ili apate kufurahia daima msamaha wa dhambi zake, kukaa kwa Roho Mtakatifu ndani yake, ushirika wa kanisa na tumaini la kufufuka kwa utukufu katika ulimwengu ujao. Amen.
Amina.
Sikilizeni sasa maneno ya Mwokozi wetu kama yalivyoandikwa na Mathayo 28:19, 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote mlioamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wapenzi, mmekuja hapa mkiwa na nia ya kupokea ubatizo mtakatifu. Mmesikia jinsi watu hawa walivyoomba ili Mungu aendelee kutoa neema zake na upendo juu yenu na kuwafikisha salama kwa ufalme wake wa milele. Na Mungu anayeishi ahadi zake zote ameahidi kwa njia ya mwana wake pekee ambaye alitoa kwa ajili ya ukombozi wetu kwamba atawabariki na wema wake. Kwa hiyo mnapashwa ninyi mbele ya hawa mashahidi na wote waliopo kuahidi kwa kweli kwamba mtakataa maisha ya dhambi na uovu na kuliamini daima neno takatifu la Mungu na kuzishika amri zake zote pamoja na kutii. Tutaingia kwenye maswali. Je, wewe unajua ya kwamba dhambi zako zimesamehewa kwa kumwamini Yesu Kristo Bwana wetu?
Ndio.
La pili, je, wewe unamkataa shetani na kazi zake zote, uzuri na anasa zisizofaa za dunia na tamaa mbaya za mwili, ili usizifuate wala kuongozwa nazo?
Ndio, nakataa.
Tatu. Je, unamwamini Mungu Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni na nchi na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, na ya kwamba alichukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, tena siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena mwisho wa ulimwengu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Unamwamini Roho Mtakatifu, ushirika wa kanisa, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na baada ya kufa uzima wa milele?
Ndio, naamini.
Hiyo yote naamini kabisa. Je, unataka kubatizwa katika imani hiyo?
Ndio.
Je, katika ushirika wa kanisa utayashika na kutii mapenzi matakatifu ya Mungu na amri zake na kuzifuata siku zote za maisha yako?
Ndio, itafuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefika kipindi kizuri.
Tuendelee na wimbo.
Kumtegemea Mwokozi
Tangu